Nimeongea na wananchi wa kitongoji cha Keburu, nimepata mawazo yao, changamoto zao, na tumetoka pale tukiwa sawa. Tukatoka tukaenda kitongoji cha Nyakonga, tumeongea na wananchi wa Nyakonga na wametuelewa na wametupongeza sana na wamekubali kwenye mikutano. Kuanzia sasa mkutano, mwenyekiti wa kitongoji akialika wako tayari kuhudhuria, mwenyekiti wa kijiji akialika wako tayari kuhudhuria. Tumetoka hapo tumeenda kitongoji cha Mkuyuni, na penyewe tumepata kitongoji cha Mkuyuni, wananchi pamoja, wengine walikuwa msibani, wametuambia mambo yao mazuri na wamepokea ujumbe wetu, na tumeongea nao, wamefurahi sana na mpaka wakatupongeza. Tukatoka hapo tumekuja kitongoji cha Nyamesanga, ndio tumemalizia kwa siku moja, tumepiga mikutano minne. Kwa hivyo ndio muone kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tuko tayari kufanya kazi na wananchi wote bila kubagua hata mmoja, na wote tunawapendeni. Ninachowaomba kuanzia sasa, naomba mnaposikia jambo la rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasema, lipokeeni kwa pamoja na kwa nguvu zote na kwa umoja, tumpe ushirikiano, na tunamhitaji 25 arudi kuwa rais wetu wa Tanzania. Tunaomba Mheshimiwa mbunge Mwita Waitara, kwa muda huu yeye ndio mbunge wetu. Tuache mambo ya kumbeza, mambo ya kuongea maneno machafu juu yake. Tumpe ushirikiano tunapokaa kwenye vikundi vyako, kwenye vikao vyako. Mpeni ushirikiano Mheshimiwa Mwita Waitara na mpongeze kwa kazi kubwa aliyofanya ndani ya wilaya Tarime na kijiji cha Nyakonga na kata ya Nyakonga. Na mimi pia najiombea mimi kunipa ushirikiano kama diwani wa kata ya Nyakonga. Mkinipa ushirikiano tukafanya kazi hii kwa pamoja, nina imani kwamba Nyakonga tutaifikisha mbali, na kuna kipindi itafikia kila mtu ndani ya Nyakonga hatafanya maendeleo tena. Kwa kipindi hiki unaposikia maendeleo ya kawaida haya tufanyeni, lakini mimi nina imani kwa kasi tunayoenda nayo tutafanikisha, tutafanikisha. Na vitu vyote sitavimaliza mimi kwa muda wangu huu. Baada ya uchaguzi 25, diwani atakayeingia na yeye ataendeleza kama na sisi tulivyoingia tumeendeleza. Kwa hivyo mimi nawapendeni sana wana kitongoji cha Nyamisanga, na mimi nawaahidi kushirikiana na nyie kwa ajili ya maendeleo ya kitongoji cha Nyamisanga. Ninapokuwa na nafasi nitaifanya, lakini mlinichagua kwa ajili ya kuwatumikia wanakata ya Nyakonga wote kwa ujumla. Kwa hivyo naombeni ndugu zangu, mniamini na kazi tutafanya vizuri na tutasaidiana. Na pale mtu kweli anapokuwa na shida, hata kama mmoja nina nafasi, nitakapomsaidia sio kwamba mwingine aseme kwamba nimemsaidia huyu na mimi nataka, nitashindwa kufanya maendeleo. Ninafanya mambo kutoka moyoni, kwa sababu ninapotoa ninaona Mungu anavyonizidishia, nazidi kupata. Kwa nini nisitoe? Ukipata kile kitu kara mwenyewe, hata kanisani usitoe zaka na sadaka, Mungu atazidi kukupunguzia. Ndio maana mimi nafanya kama viti nilivyotoa viti 33 tayari ni sadaka nimetoa, hata Mungu ameona, ameona ni sadaka. Kwa hivyo ndugu zangu, tushirikiane kwa pamoja. Kikundi hiki cha maafa, mwenyekiti kisimamia, ongeza wanachama, ongeza wanachama. Na nahitaji siku nikija kukabidhi viti hivyo, ni siku itakayokuwa na mkutano, na kweli huu mkutano nataka uwe mara nne ya hapa. Hawa watu walioko hapa ni wachache. Nikifika hapo naweza kukuta siku hiyo tena nanogewa, natamka kitu kingine.
Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawapenda sana kitongoji cha Nyamisanga. Tutaendelea kushirikiana kwa pamoja na kujenga kitongoji chetu na kijiji chetu kwa jumla. Acheni mambo ya watoa taarifa. Sasa hivi tumeleta shilingi milioni 100. Tunajenga nyumba ya mtumishi kwenye kituo cha afya, imepigwa mpaka bati, itakuwa na familia mbili. Kichomea taka milioni 10. Nadhani mnafahamu kichomea taka kinafanya nini, mnakifahamu vizuri. Isitoshe, nikaona kwa shida ambayo wana Nyakonga wakina mama mnapata shida, nimewaombea hela milioni 280 ambazo zinakuja kujenga jengo la mama na mtoto. Hilo jengo ni milioni 180. Milioni 100 itajenga jengo la ufuaji. Mama ukiwa pale wodini, unaenda kwenye jengo lile la jengo la ufuaji, unafua nguo zako, kila kitu, uko salama. Na tutaweka hiyo milioni 100 za jengo lile la ufuaji njia za kutembelea wagonjwa. Sasa je, kiwanja mnacho ndani ya kata ya Nyakonga cha kujenga hivyo vitu? Hamna. Hii kamati ya siasa unayoiona hapa, kushirikiana nayo kwa mapenzi mema. Tumeongea na kuna mtu alikuwa pale, ndugu yetu Simeon Nchagwa, mnamjua, kiwanja kikubwa pale kituo cha afya, ametuachia kile kiwanja. Kamati ya siasa hii na kamati ya siasa ya tawi la Magoto kuungana nao, tumepata kiwanja, tumembadilishia, ametuachia kile kiwanja kwa ajili ya matumizi ya kituo cha afya. Huyo anayesema kwamba mheshimiwa diwani hajafanya kazi, alishawaeleza aliyofanya? Lazima awaambie hajafanya kazi. Hiyo kazi sio yangu ya diwani kueleza vitongoji, ni kazi ya mwenyekiti na katibu wake kualika mkutano, wanaoeleza nyie. Mimi tukifika kule kwenye mkutano mkuu wa kijiji ndio naanza sasa, yote nayaongea na maliza. Nimeona sio vizuri kuja kueleza mambo yanayofanyika ndani ya kijiji cha Nyakonga bila kuja kuwapa semina na kuwapa uelewa wa kufahamu kinachofanyika ndani ya kijiji cha Nyakonga. Ndio hayo. Tukaenda mbali kwenye bajeti ya mwaka huu 2025. Nimetenga milioni 60 kwa ajili ya kujenga mochari. Zamani mtu alikuwa anakufa anapelekwa Sirari. Mheshimiwa mwenyekiti diwani wa kata Nyakonga, naomba hela nisafishie mwili. Nimesafisha mwili kweli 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 kusafirisha. Lakini sasa tukijenga ile mochari, mtu anakufa hapa, hata kwa mkono utabeba, hata kama una uwezo unaweka machera, godero nini, mnapeleka mochari, anakaa, unaenda mnachukua pale, unaleta nyumbani, biashara inaisha. Tayari nimeshatenga ile milioni 60 zinakuja, kazi inaanza kwa ajili ya kupata mochari na zile na ile hela ambayo nimewaambia milioni 280. Wakati wote mtendaji juzi walikuja, walikuwepo Ijumaa, wanaangalia sehemu ya kujenga, hela iko tayari kutoka CSR. Lakini CSR mkae mkijua kwamba ilikuwa inatumika vijiji 11. Baada ya kuingia halmashauri nilisema kwamba jamani, Tarime yote huu mgodi ukienda hata wapi unaambiwa wewe umetoka Nyamongo na ni Tarime, mna madini, inatusaidieje? Leo hii tumepata milioni 280 kutoka CSR na ziko tayari, kazi inataka ianze. Kwa hivyo ndugu zangu, tunafanya kazi kubwa sana. Mimi ninawaomba, hata juzi nilipoahirisha mkutano watu walisema kwamba nimeogopa kuja. Sasa kama ninaitwa kwenye vikao kama Ijumaa hiyo, nimeletewa barua ya kwenda kwenye kikao Dodoma, unakaa na mawaziri, watu wakubwa wakubwa, kitongoji ndio nitaogopa? Kitongoji ndio nitaogopa? Ngoja niwaambie, mimi napenda kazi Ila kwa nafasi nilionayo, ndio maana munioni hapa Magoto mara kwa mara, kata ya Nyakonga, lakini nikipata nafasi tu nakimbia. Mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri, nasimamia kata 26. Tukio lolote, uende mkoani, uende Dodoma, uende wapi, mimi ndio nawakilisha madiwani wote. Sasa nafasi ile inakuwa ni fupi. Halafu pia siku ya Ijumaa tukapiga hesabu na mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji, tukasema kwamba leo watu wanapokea mwili, na huu msiba ulikuwa na mwitikio mkubwa sana, mliona katika misiba mpaka kila mtu anatoa historia msiba wa juzi. Sasa tukasema tukienda kwenye mikutano tutachanganya wananchi, wengine wanataka wakapokea msiba, unaingia leo. Na pia nikawa nimeitwa, inatakiwa niondoke kwenda Dodoma, hata ningeweza kuondoka jioni, lakini tayari msiba upo, tukaahirisha. Ndio sababu ya kuahirisha mkutano. Na leo nimetoka Dodoma jana, nimehakikisha nafika Tarime, nimeamka kupiga mikutano yote, nimemaliza. Kwa hivyo muwe na amani.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.